Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja chwara ambayo niangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu ambao msimu wa Krismasi watu walitoka wakaenda kule ushago, wakaenda kujivinjari na wakajipa raha ni kama kesho haiko. Sasa baada ya kwenda umeenda tangaza ufalme village, umeenda wewe ndio ilikuwa wewe ndio bazu kusema. Na sasa hizo unafanya hivyo, unajua vizuri jafaa ulipe rent, hujalipa. Salary ya December ulipewa mapema. Rent hujalipa. School fees iko, uko na watoto, unahitaji school fees, hujalipa chochote. Alafu pia umefika mahala ambapo kuna bills yafaa ulipe za stima na kadhalika, hujalipa, lakini umeenda kutangaza ufalme village. We, hiyo ni tabia. Alafu baada ya kutangaza ufalme hivyo, umetangaza ufalme hivi, wewe ndio mkubwa, alafu ndio huyu saizi unajua next week watu wanarudi kazi, watarudi job, wanarudi shule na kadhalika. Ndio huyo unaanza kunyemelea, unatafuta utakopa wapi? Kwa chama kuna pesa unaweza nikopesha. Hukujua utaenda nyumbani, hukujua. Na mbona uende huko alafu kule kila kitu? Unataka kukopa pesa, huna nauli ya kurudi mjini, unataka kurudi town, huna fare. Na saizi vile ulikuwa unatangaza ufalme, ulikuwa huku unakumbuka huna fare. Unaenda nyumbani ushago kwenu mpaka unakuwa mzigo kwa watu wa ushago. Umeenda kule ubebe vitu, jaze boot, jaze, alafu sasa huna mafuta ya kurudi town ama huna fare, unataka pia wakupe fare na hata kulipa na ujuangi kulipa, ukichukua urudishi virahisi. Na sasa hizo wanadanganya, kuna check, kuna kachek na ngojea, kuna kapesa fulani nilikuwa natarajia kamechelewa. Kamechelewa wapi? Hata kangekuja mapema, hata kama kangalikuwa kakuja mapema, ungefyonza yote, ungemaliza kila kitu. Sasa hizi uko nayo, umepata kidogo, umeharibu, alafu ndio unaanza kulia. Huyu headmaster hanielewi, huyu mwalimu kwa hanielewi, nilimwambia nitalipa fees, sijai baki na deni. Wacha kusema sijai baki na deni. Na sasa hizi ulienda ukatawa, hata kununua textbooks, kununua vitabu, kununulia mtoto uniform ni shida, lakini Christmas ulitawala, wewe ndio kusema. Hiyo ni tabia chwara. Tujifunze. Kama ulifanya makosa once, jifunze na hayo na usonge mbele. Na kama hujaifanya, jifunze na wengine. Usifanye makosa. Jipange. Ni vizuri kuburudika, ni vizuri kujipa raha, lakini ni heri kama unaenda kujipa raha, lipa bills mapema kabla uende, itakusaidia zaidi. Ndio hayo. Tabia chwara ni kwenda kwa mzigo kwa watu ushago. Umeenda kule wakuiti, ubebe kila kitu yao, kuanzia kwa kuku, mahindi, maharagwe, kila kitu ubebe, ujaze. Vile vile pia ubebe mpaka na unga na kadhalika, mboga zao, nyanya, vitunguu, ubebe kule. Baada ya kubeba pia kukopea fare ya kubeba. Wewe, tabia mbaya. Tabia chwara, achana nayo. Ni kwenye Vijimambo sasa hivi, chanuka, wacha kuwa mzigo kwa watu, bali endo kuwa baraka kwao. Si vibaya kuwatembelea, lakini kama utawatembelea kuwa mzigo kwao, achana nayo. Heri watembelee uwe baraka kwao, itakuwa vema zaidi. Na saa hizo mtu anaenda kule na umespend saa hizo maybe 10,000, 20,000 kwa barabara juu ya fare, fare ilikuwa imepanda, alafu ndio unaenda kule mzigo kwao pia wakurudishie. Wacha za ovyo. Ni heri ungeenda wakati mwingine ambao si msimu ambao ni expensive sana. Ama pia, anza kusave saa hii. Hii ni Januari ndio hii. Anza kusave saa hii, jipange for December ndio usikue mzigo kwa, au sio? Save kidogo kidogo, utajipanga. Kujipanga ni vizuri. Tabia chwara yawe kwa mzigo kwa watu wako si poa. Achana nayo. Kwenye Vijimambo, mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Achana na tabia chwara. Hapa video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell kwa hapa kando, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Subscribe. Bye bye.